Wakati ESEP inaendelea kugawa vitu kwa watoto wahitaji, tulienda katika shule ya Makulu, ipo jijini Dodoma, lakini katika sehemu kubwa na wakati ambao ulikuwa ni wa changamoto sana, wakati tumemhudumia huyu mtoto. Jamani, ni maumivu makubwa. Kwa sababu gani? Mtoto huyu wazazi wake wamemwacha, analelewa na mama mkubwa wake. Mama mkubwa wake huyo huyo amefiwa na mume wake tu siku kadhaa, yani tumefika tunaambiwa amefiwa, yani mume wake amefariki, yeye hana uwezo, anaumwa, yupo hoi nyumbani. Jamani, hata mkimtizama huyu mtoto, yani angalia kaptura imechanika, ina kiraka, hadi alikuwa analia. Yani tulijisikia vibaya sana, ikabidi tumtafute mama mkubwa wake, kumpigia simu akasema mimi, yani bora hata huyo mkimwona mdogo wake ambaye ndo mtoto wa mkubwa wake mtamwonea huruma pia. Huyo wazazi wake wamemwacha, hana wazazi, lakini mama mkubwa wake na baba mkubwa aliyekuwa anamlea, baba mkubwa ameshafariki, mama mkubwa hajiwezi, anaumwa na amejifungua. Jamani, kama bado unawiwa kuendelea kusaidia hawa watoto, karibu sana. Hatusaidii tu watoto, tunawasaidia hadi wazazi wao nyumbani. Ndio maana tunapiga hadi simu. Huyu hapa wa mwisho ni mdogo wake, utamuona hapo. Kwa tulimhudumia kwa namna hiyo.